Taarifa hii ni ya ukweli kwa kiwango gani na waamuzi ambao wamechukuliwa hatua hizi, pengine kama unaweza kuwataja na walifanya makosa hayo kwenye mechi gani?
Taarifa hizi ni za kweli. Tuna assistant referee wawili wamefungiwa au wameondoshwa au wamesimamishwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup kwa makosa yanayolingana. Assistant wa mwanzo anaitwa Mohamed Hamisi Mwadini. Huyu alikubali goli la APR ambao mpira haukuingia golini. Ulipigwa mpira ukagonga crossbar, ukadunda ndani ya uwanja, ukarudi uwanjani. Haukuvuka goal line kuingia ndani ya goli. Kwa kosa hili kwa hapa goli APR ambayo sio halali, kamati ya Mapinduzi ya mashindano haya imemuondosha kwenye orodha ya waamuzi. Mwamuzi wa pili ni Yusuf Isa Shombe. Aliruhusu magoli mawili kwa timu ya moja ya Azam na moja timu ya Singida katika mchezo uliochezwa. Magoli yote yale mawili yalikuwa ni magoli ya offside. Ni mwamuzi wa elite referee ambaye tunamtegemea baadaye awe FIFA as soon as possible, lakini uelewa wake wa sheria namba 11 haukuwa mzuri. Kahalalisha magoli mawili ambayo yote sio halali. Kwa maana hiyo kamati ya Mapinduzi ya kusimamia mpira huu imemuondosha katika orodha, imemsimamisha kwa mashindano haya mpaka yamalizike.
Adhabu hizi za kuwaondosha kwenye mashindano ya Mapinduzi zitakwenda mpaka kwenye ligi na mashindano mengine ambayo yanasimamiwa na ZFF?
Ni vitu viwili tofauti. Mashindano ya sherehe yasimamiwa na kamati ya Mapinduzi na ligi inasimamiwa na ZFF. Huyu kafungiwa au kaziwiliwa na kamati ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo ikisha Mapinduzi Cup na adhabu yao imekwisha. Hawakufanya makosa kwenye ligi ya ZFF. Wamefanya makosa katika mashindano na sherehe za Mapinduzi Cup. Kwa hiyo adhabu haitoendelea.